Usisahau kugusa neno subscribe lililopo chini ya video yetu, kisha kuweka alama ya kengele ili kuendelea kupata habari zetu zile za michezo na afya kwa wakati kabisa. Leandre Essomba Onana ni Mkamerun, huyu ni left winger lakini pia right winger. Ametia kandarasi ya miaka miwili na kikosi cha Simba. Ataitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu ujao. Kama unavyojua, klabu ya Simba ipo katika maboresho ya kikosi chao baada ya kumaliza msimu na kuto kufikia malengo yao kama klabu kubwa. Angalia video hii kwanza ili uweze kuona ubora wa mwamba huyu Leandre Essomba Onana, lakini pia utakumbuka tu klabu ya Simba inayo shida katika maeneo mbalimbali ambayo ni vyema wakayaboresha ili kufanya vyema zaidi katika msimu ujao, hususan katika eneo la ushambuliaji. Klabu ya Simba inahitaji kupata mshambuliaji ambaye atakuwa akisaidiana na kama watakuwa wanaendelea na Leke, basi watahitaji kupata mbadala wa mwamba huyu ili kuweza kujenga upinzani mzuri ndani ya kikosi. Lakini pia klabu ya Simba inahitaji kufanya mabadiliko makubwa katika eneo la backline, lakini pia wanahitaji kupata kipa mbadala wa Aishi Manula ambaye yeye hivi sasa yupo katika majeraha ambayo alikuwa kule nchini South Africa akifanyiwa upasuaji ili kurejea kikosini. Hivyo klabu ya Simba, na kama zilivyo taarifa za chini chini, klabu ya Simba tayari wapo sokoni kumtafuta kipa, na pia klabu ya Simba inahitajika kufanya mabadiliko katika eneo la kiungo ili kuweza kufika malengo yao katika mashindano makubwa hususan yale ya kimataifa, lakini pia kuweza kushinda makombe ya ndani katika ligi kuu na yale yote mashindano yanayofanyika Mapinduzi pamoja na kombe la Azam Sports Federation. Hivyo klabu ya Simba katika kuanza na maboresho hayo tayari wameshafanya usajili wa Leandre Essomba Onana ambaye ataungana na kikosi katika msimu ujao. Endelea kufuatilia tu chaneli yetu, tutakujuza taarifa nyingi za usajili kwa vilabu vyote vya ligi kuu Tanzania bara, lakini pia fuatilia tu taarifa zetu za afya ambazo tayari tumeshaziposti katika chaneli yetu uweze kupata elimu zaidi.